Baadhi ya wanawake katika kijiji cha Thigio, eneo bunge la Limuru, waliandamana kulalamikia ongezeko la uuzaji na utumizi wa pombe haramu na mihadarati katika eneo hilo. Wakiongea wakati wa maandamano hayo ya amani, wanawake hao walisema kwamba kutokana na uovu huo, wanaume wao wamegeuka kuwa walevi chakari. Wanawake hao walioghadhabika walisema kwamba eneo hilo limepoteza wanaume watano kutokana na uraibu wa pombe haramu, na pia wakatoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kiambu inayoongozwa na Gavana Kimani Wamatangi kufuta leseni zote za baa katika kijiji hicho.
Klabu tatu na ni pahali pamoja. Hapa watu wanakufa, kuna watu watano tumesika. Hata mmoja wa mwisho tulimzika Friday last week na alikufa juu ya pombe. Hatutaki pombe.
Na wao wengine wote mnaona vile wanakaa kwa mtaa, wote ni walevi. Sisi wote unaona ni walevi. Sasa mtatusaidia aje? Hata wale wengine wamekimbia huko kwa mauti huko. Sasa mnataka tufanye namna gani? Kujeni mtusaidie.